Mpenzi mtazamaji wa Stein TV, karibu tena katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunakuja kukujuza mambo ambayo yanajiri kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Lakini hiki ni kipindi chako pendwa kabisa cha Tanzania Yetu, na tutakwenda kuangazia mambo mbalimbali katika mitandao ya kijamii yanayoangazia mambo mbalimbali ya Tanzania.
Yeah.
Bwana Isa, mambo vipi kwanza ndugu yangu?
Ase poa bwana, vipi umeamkaje?
Bwana, namshukuru Mungu nimefurahi kukuona tena kwa mara nyingine.
Ase ni jambo jema pia kuonana. Unajua ndugu yangu lazima tuonane.
Sawa sawa kabisa.
Yeah.
Sasa Bwana Isa, jana kulikuwepo kuna ugeni wa rais wa Finland.
Mm. Mke wa rais.
Ukiondoa kwanza mke wa rais kutembelea kwenye makumbusho, tutakuja kuiangalia vizuri hiyo habari, lakini alikuja rais pamoja na mke wake, na miongoni mwa vitu ambavyo wamezungumza ni kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Finland.
Mm. Mm. Yes. Alikuwa mm. Finland, yeah.
Maana ni jambo kubwa.
Kubwa sana, ndio maana hata siku zote tulikuwa tunasemaga ni kwamba sisi tumejaliwa vitu vingi upendo, amani na nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana ukuta hata rais au mke wa rais yeyote yule akija hapa ajikuta lazima tayari anavutiwa na vitu mambo mbalimbali, anakuwa yuko huru.
Na mambo mbalimbali. Sawa sawa.
Thank you.
Sasa Bwana Isa, hebu tupitishe kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ujaji wa swala zima la mke wa rais kutembelea kwenye makumbusho.
Mm. Wa rais. Yes, tumeona mke wa rais wa Finland akitembelea Royal Tour za makumbusho, amefanya Royal Tour makumbusho ya taifa Dar es Salaam hapa, yuko amepokelewa na waziri mkuu wa maliasili na utalii, wanakuambia Hassan Abbas, na ni mkurugenzi pia usisahau.
Amefanya royal tour. Ndio. Okay.
Yes, yani ambaye alipokelewa hapo, wakafanya tour ambayo pia alifurahishwa, yani yeye mwenyewe binafsi alienjoy.
Alienjoy, yani alifurahi.
Yes, yani alikuta, unajua Tanzania ni sehemu ambayo tumebarikiwa vitu vingi, tukiacha tu na amani na upendo. Unajua hata mama sasa hizi tunaona kuna vitu vingi ambavyo anavifanya pia, hata watu wanaokuja wanakuwa wanafurahikwa pia na hizi amani ambazo tunakuwa nazo, hata hawa wanakuwa wanatembea wanakuwa na amani, wanakuwa na sisi tunadumisha upendo, lakini kubwa zaidi tuliangalia hili swala la jana ambalo amelifanya, kwa hiyo wamefanya swala kubwa sana.
Anavifanya. Sawa sawa. Sawa sawa. Alilifanya mke wa rais wa Finland anaitwa Suzanne Inesi.
Yes, Suzanne Innes umeona amefanya, amefurahi yeye mwenyewe kwenye speech yake, nadhani tutawapitisha hapa kidogo, amefanyaje,
Waweze kuona wapenzi watazamaji. Sawa sawa. Na miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa amefurahika ni kutembelea kwenye makumbusho hayo, kuona za madamu zile watu wa zamani yawe.
makumbusho za madam Hiyo ndio kitu alofurahishwa. Unajua, yani kitu ambacho amefurahi ni kuona vile vitu ambavyo vya zamani afu sisi tunavyo tumevitunza.
Okay.
Ukicheki pale kulikuwa kuna yale mafuvu ya Zamadam, kulikuwa si kuna minyororo ambayo watu ya watumwa walikuwa wamefungwa.
Sawa sawa. Watumwa walikuwa wamefungwa. Sawa sawa.
Yani vitu ni vingi, hata zile silaha ambazo walikuwa wanatumia kufanyia kazi na nini, yani kwa hiyo ni jambo la kujivunia, tour ya maana.
Ilikuwa ni tour ambayo kidogo ime maana.
Yes.
Sasa basi mpenzi mtazamaji wa Stein TV, upate muda kidogo wa kuangalia video ambayo tumekuwekea hapo kwa ajili ya kumuona mke wa rais wa Finland Suzanne Innes alivyokuwa ametembelea kwenye makumbusho hayo.
Yeah. Kwa rais, yeah.
Tukirudi tunaendelea na yale ambayo tumekuandalia.
They were used by early societies for grinding the grains for food. And even the tools here, it's quite very
Paintings, because here in Tanzania, a place like Kondoa, it's around here. And a place is called Kondoa, this one. There's some more painting which symbolize hunting and gathering. Kondoa, but the place is called Kondoa. And these are some of the paintings. So the painting what they've seen outside, and that's how you can see someone holding a bow or spears.
Yeah.
And so you see it's like a ghost, like ancestor as well. And
Naisa, tukopo tunamalizia kwenye tour ambayo alifanya.
Tour ambayo amefanya hii royal tour ambayo amefanya pia. Sisi wa Tanzania inabidi yani tuwe yani tusijisahau, yani tusijisahau, yani tujitoe.
Tujitoe.
Kwanza tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvifanye hapa kwetu.
Sawa sawa.
Hata pia ukiangalia kuna msanii mmoja Idris Sultan kwenye interview yake moja na waandishi wa habari aliongelea kwamba jamani, sisi tuna vitu vingi, yani mpaka watu wanakuja hapa wanakuwa wanavutiwa hiyo, hadi mama mwenyewe akatoa ile movie yake ile Royal Tour pia.
Royal tour.
Kwa hiyo sisi ukiangalia katika hali fulani hata mambo haya ya nani tusiwe tunasahau. Yaani hata wewe ndugu yangu hapa usio unachukua hata familia yako mara moja kwenda kutembelea.
Tupate muda kidogo wa kwenda kutembelea kwenye sehemu kama hizo. Kwanza ina refresh akili na
Ina refresh, yes, pia tuna ni kivutio. Unajua ni kivutio.
sawa sawa.
Hata wenzetu pia Yaani hata wenzetu pia wakisema wanaenda honeymoon pia, yaani mara nyingi sana wanapenda kutuliaga sehemu ambazo wanavutiwa na wanyama. Yaani mtu anafanya booking Marekani huko wapi, anasema bwana, mimi naenda zangu hapo Mikumi, Ngorongoro, wakati wewe hapa saizi una uwezo wa kwenda kwa nauli ya kawaida tena hii unatembea tu kwenye makumbusho.
Hata kwenda kutembelea tu kwenye makumbusho tu unaona unakaa.
Kwa hiyo sisi tuna vivutio vingi, yaani tuna vivutio vingi sana. Nadhani hata siku moja tutatoka hapa na kipindi chetu, maana hii ni Tanzania yetu bwana. Kwa hiyo tunaweza tukatoka hapa tukaenda sehemu nyingine, kwa mfano kufika hapo kufanya tour makumbusho ya taifa, na sisi hata tukaenda basi tukaonyesha kitu chetu, watu wakatuelewa vizuri, ili watu wakaendelea kuvutiwa na vitu ambavyo tunavyo sisi wenyewe, yeah.
Tanzania hiyo. Sawa sawa. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa mpenzi mtazamaji wa Stein TV, hiki ni kipindi chetu pendwa kabisa cha Tanzania yetu, na lengo ni kwa ajili ya kuyaleta yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, ya kisiasa, ya kitamaduni, ya kijamii, vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusu Tanzania yetu.
Tanzania yetu, yeah. Imagine. Yetu.
Langu jina Ikram Hussein, niko na Bwana Isa, tukikuletea mambo kadha wa kadha.
Isa, yeah.